Kwa jina naitwa George Ignas Mbwale, ni katibu mkuu wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji wilaya Kinondoni CHABOIKI, lakini ni mjumbe wa shirikisho la bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia jitihada kubwa alizozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Katika vitu ambavyo mimi vinaendelea kuniumiza kichwa ni watu kubeza jitihada za Mheshimiwa Rais. Kuna watu wamekosa ya kuzungumza, kuna watu wameenda kwenye mikutano ya hadhara na kosa vya kuzungumza, wanabeza jitihada za Mheshimiwa Rais ati eti kwa sababu kwa nini kanunua ndege, wakati wao wakiumwa wanapanda hizo hizo ndege kwenda nje kwenda kutibiwa. Wao wakiumwa familia zao zinapanda hizo hizo ndege kwenda nje kwenda kutibiwa, lakini ndege hizo hizo zinatuletea watalii kuongeza uchumi katika pato letu la taifa. Hivyo hawa watu tuwapuuze na tusiwape kipaumbele katika jitihada za Mheshimiwa Rais. La pili, katika vitu ambavyo sisi kama bodaboda tutafanya makosa ni kuto kuchagua mafiga matatu, kwani tukichagua mafiga mawili hayawezi kuivisha ugali. Tunatakiwa tuchague mafiga matatu, kwa maana tuwe na diwani, tuwe na mbunge wa Chama cha Mapinduzi na tuwe na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Bodaboda wote na wasii tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura, kwani kikubwa ambacho kitafanya sisi tumweke madarakani John Joseph Pombe Magufuli ni kwenda kupiga kura, na hasa kuwapigia kura wabunge wa CCM, madiwani wa CCM na kumpigia kura Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Naomba nitoe rai sana kwa watu wangu wa bodaboda, hasa wilaya yangu ya Kinondoni na mkoa kwa ujumla, kwamba tuna kazi kubwa ya kumng'oa huyu mtu anayejiita yeye mwanamke afu anajiita mwanamke afu anajiita yeye mwanaume. Tuna kazi kubwa sana kumng'oa mwanadada, kuhakikisha tunamweka jemedali wetu pale ndugu yetu Josephat Gwajima, ambaye tuna imani kabisa kwamba atatufanyia makubwa katika miaka 5 ijayo, na sio kama miaka 5 hata miaka 10 ijayo tukajikuta jimbo la Kawe tuna uchumi mkubwa kabisa wa kutosha. Naomba kuwakilisha.